Deo, Samia Ferguson Deo, Samia Ferguson Deo, Samia Ferguson Deo, Samia Ferguson Deo. Ushirika oye! CCM oye! Ndugu mwenyekiti wa mkutano wetu, nami niseme machache kwa nafasi yangu, msemaji wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya. Naitwa Chief Kabelela, katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, sauti ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbogwe. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, nataka niseme mambo ambayo tulisimama hapa mwaka 2020. Kwa mara ya kwanza tulikuwa tuna mnadi Shayo. Shayo, punga mkono mahali ulipo. Wapo watu hawakuamini mwaka 2020, wakasema tumewaletea diwani kama haeleweki vipi, lakini kazi zilizofanyika tumemwelewa, hatujamwelewa? Chapa makofi mengi kwa Shayo. Chama cha Mapinduzi huwa hakibahatishi, kikiamua kufanya mabadiliko kimefanya mabadiliko kwa manufaa na maendeleo ya wananchi wa eneo husika. CCM oye! Shayo oye! Mwaka 2020 tuliposimama hapa tuliwaambia ushirika tuna changamoto kubwa ya maji, tunaenda kutatua changamoto ya maji ushirika. Watu hawakuamini. Nataka kusikia kupitia kwenu. Leo maji yapo ushirika ama maji hayajafika? Kama yapo tupigieni makofi, tulisema ukweli. CCM oye! Ushirika oye! Mwaka 2020 tulisimama hapa hapa tukawaambia tunaenda kuhakikisha kuwa na kituo cha afya hapa ushirika. Niwaulize wana ushirika, kituo kipo hakipo? Kama kipo tupigieni makofi Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Upande wa barabara tumeenda kupandisha barabara, tumeamua kuiongeza barabara yetu inayotoka Nyasato kuja hapa ushirika. Sasa tumeenda kuibadilishia jina, inaitwa barabara ya Nyasato Ushirika Mtono mpaka Kagwe, Nyakagwe kule. Kwa wenzetu wa Geita kwenye ilani tumekubaliana tukawa na neno moja. Wao saizi wanainadi barabara inayotoka Nyakagwe kuja Ntono kuja Ushirika kwenda Nyasato, na sie tuna nadi kutoka Nyasato kuja Ushirika kwenda Ntono kwenda Nyakagwe. CCM oye! Tunayo dhamira njema ya kuhakikisha tunafungua maeneo, lakini kwa kata ya Ushirika tunayo barabara nyingine itakayokuwa inatoka Shibutwe inaenda Nyandekwa, inakuja Busigula, inaenda Kadoke, inaenda Bwendamwizo, inaenda Bulongo, inaenda Mwanza Madaso, inaenda Kanangwe, inaenda Nyashinge hadi kona ya Fisi tunaofahamu kwenda Lwamgasa. Uamue unapoenda Lulembela upitie Iboya ama upitie njia hiyo. Tunachohitaji kufungua mawasiliano, watu wafanye biashara, watu watembee pasipokuwa na shida. Piga makofi mengi kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mwaka 2020 upande wa afya kwa sehemu ya wilaya tulikuja hapa tukaambia hatuna hospitali ya wilaya, tukawaambia tunahakikisha kwenda kupata hospitali nzuri ya wilaya. Leo tunapenda kuambia tunayo hospitali nzuri ya wilaya pale Iboya. Tunaomba twendeni tupate matibabu pale, lakini tunacho VETA inaendelea kujengwa, watoto wetu wapate elimu ya ujuzi pale. Ipo shule ya amali inaendelea kujengwa, watoto wetu wapate ujuzi pale. Pigeni makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Samia ni njema na matumaini yetu ni makubwa. CCM oye! Upande wa barabara kiwilaya tumeona ili tuboreshe halmashauri yetu ya Mbogwe na wilaya yetu ikapendeze, tumesema ilani hii 2025 2030 tunaenda kuijenga barabara inayotoka Masumbwe inakuja Nyakafuru, inakuja Kakumbi, inakuja Rugunga, inakuja Burugala, inaenda Nyasato, inaenda makao makuu ya wilaya hadi Lulembela, inajengwa kwa kiwango cha lami. Pigeni makofi. Kazi yenu nyinyi ili tuweze kuyatimiza hayo ni kutupatia kura tarehe 29. CCM oye! CCM oye!
Unaona wananchi hao wamejaa hivi.
Hawajaitwa na sungusungu, lakini baada ya kusikia kwamba kuna mkutano wa mbunge leo, ndio maana unaona wamejaa. Kuombe sana mheshimiwa mbunge, heshima ambayo tumepewa mimi na wewe ile tarehe 4 ya mwezi wa 8, tulipewa heshima ya kipekee sana. Sisi ndio tuliongoza kwenye kata hii ya ushirika. Jamani, kweli sio kweli? Kwa deni walilokupa hili, na kuomba sana Mheshimiwa Fagason, usiniangushe. Mimi ni kijana mwaminifu, sina mbambamba, sina kona kona. Ni moja ni moja na mbili ni mbili. Siwezi kugeuza moja iwe mbili. Anaotituma. Kwa hiyo nikuhakikishia kabisa ushirika una diwani ambaye atahakikisha kila akikuomba chochote cha kuleta ushirika kitatekelezwa kikamilifu.
Mnayo mapungufu mengi, mnazo kero nyingi, lakini mimi nitaanza na kero moja. Tunazo kero za mabarabara, si ndio jamani? Lakini ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 ilielekeza mabarabara yetu yakachongwe, na mabarabara yetu yameshachongwa, si ndio? Lakini niwaambie jambo moja, ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya 25-30 imewapendelea sana watu wa wilaya ya Mbogwe. Naomba tujipigie makofi mengi sana. Kwa maana gani? Tumepata kilomita 30 za kiwango cha lami. Lami hii itafika hapa kata ya Ushirika. Nafahamu mnayo changamoto ya zahanati iliyoko hapa, na wakati namsikiliza ndugu yangu msemaji wetu wa Chama cha Mapinduzi alisema zahanati hii imeshapasuka, na mimi kama mbunge niliyeaminiwa na chama changu cha Mapinduzi nitahakikisha zahanati hii inaenda kutengenezwa, kwa sababu ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza tunazo zahanati 4 ambazo zinatakiwa kwenda kujengwa na kukamilishwa, lakini ikiwemo zahanati hii yetu ya Ushirika. Tujipigie makofi mengi sana. Lakini ndugu zangu watu wa Ushirika, tunafahamu kama meneza alivyosema tunahitaji soko, si ndio? Wangapi wanahitaji soko hapa kwenye kata yetu ya Ushirika? Nafahamu mwenezi amesema na ameniomba. Nafahamu mimi nikifika kule bungeni ninao mfuko wa jimbo, lakini mfuko huu wa jimbo nitahakikisha tunakuja kujenga soko hapa ili wananchi hawa waweze kufanya biashara, kwa sababu najua mimi ni mfanya biashara nje ya uongozi, lakini nitahakikisha wafanya biashara walioko hapa wanaenda kufanya biashara kwenye soko la kisasa. Tunayo changamoto ya umeme. Umeme umeshafika, si ndio? Lakini kuna vitongoji vingine havijapata umeme, si ndio? Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 ilielekeza kila kata, kila kijiji kiweze kupata umeme. Lakini ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya 25-30 imeelekeza kila kitongoji kiweze kupata umeme. Umeme oye! Ndugu zangu watu wa Ushirika, kwa sababu mimi ni mtoto wenu na nafahamu mnahitaji kunituma nikayafanye mambo mengi zaidi, si ndio? Wangapi wanataka mtume Fagason Masasi akawafanyie mambo mengi? Yale ambao wamesema watangulizi wangu, kazi ya mbunge ni kuhakikisha anaenda kusimamia yale wananchi watakaoyatumwa, si ndio? Na mimi naomba mnitume, na mimi niko tayari mnitume. Ndugu zangu watu wa Ushirika, nitumeni, nitaenda kuwatendea haki.